Sasa ukimsomesha kwa lengo kwamba huyu mtoto madamu akue, sio ajue awe nani, matokeo yake utakuja kupata mawaziri vibaka, mawaziri ambao hawajui haki, mawaziri ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, jambo ambalo ni hatari kwa maisha yetu sisi na vizazi vitakavyokuja. Ndugu zangu, nukta yangu ya mwisho ya kumalizia ni wito. Nitoe wito kwa wazazi, shule nzuri kama hii ndiyo shule ya kuwaleta watoto. Yaani kama kale katoto kwa miaka 2 unakaona kanarukaruka pale nyumbani, hebu tia nia kukaleta hapa. Na nimefurahi kuona hii shule, kumbe watoto kutoka Mwapemba na mtaa wa Ponde na hii Mikwambe wapo kwenye hii shule. Bila shaka ni shule ambayo ni nzuri, inaenda kisasa. Twende tukawahamasishe, tuwe mawakala wazuri, tukawahamasishe wazazi wenzetu, tuwaambie jamani, shule yetu tuliyofanya mahafali leo ni shule nzuri, tuwalete watoto wetu waje wapate elimu. Lakini vile vile sambamba na hilo, niwaombe sana tuwashike.